Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tulichokuwa tunakingojea kwa muda mrefu, kilichokuwa kinatuumiza kichwa kwa muda mrefu, tayari hiki hapa kimeweza kutokea sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba Kajala Masanja tayari katangaza rasmi kwamba yeye pamoja na Harmonize ndo basi tena, penzi limeisha rasmi, penzi limekwisha rasmi. Tunavyozungumza sasa hivi ni kwamba Kajala Masanja akaweza kuposti hapa picha nyeusi, yani kaposti, manake hapa ni mbadala wa ua jeusi. So yeye kaweza kuposti picha nyeusi kwenye akaunti yake ya Instagram na kuja na kuandika ujumbe mrefu kwelikweli ambao kiukweli umeweza kugusa watu wengi sana, na hapa ni kwa muda mfupi tu, lakini comments ni nyingi mno, likes pia ni nyingi sana. Watu bwana walitabiri hili penzi haliwezi likadumu, hili penzi haliwezi likadumu, na ni kweli bwana, hili penzi halijadumu. Kajala Masanja ameweza kusema kwamba mimi kama mwanamke, yani baada sasa ya kuwa ameposti hiyo picha nyeusi, anasema mimi kama mwanamke na binadamu nimeumbwa kupenda na kusamehe pia. Mimi kama mwanamke na binadamu nimeumbwa kupenda na kusamehe pia, ila kwenye hili nastahili kuchekwa, nastahili kubezwa, nastahili kudharauliwa. Anasema sipo, akaweka kwanza emoji za kulia sana. Anasema sipo hapa kujitetea wala kutia huruma. Ni kweli nilifanya makosa na nimegundua makosa yangu. Mimi sio mkamilifu. Hakika nimekosea familia yangu, hakika nimekosea ndugu zangu, hakika nimekosea marafiki zangu. Kutenda kosa sio kosa, kurudia kosa ndo kosa. Anasema I forgive my ex and I'm ready for the next. Hashtag nimekoma, temporary post. Ni ujumbe ambao kaweza kuandika. Anasema kiukweli alikosea sana kurudi kwa Harmonize. Unasikia yale magoma ya kibongo yale, mamuvi ya kibongo yale. Sikia tidin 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 tidin. Sasa ndo hiki ambacho tunakiona hapa kwa Kajala Masanja. Anasema alikosea sana kurudi kwa Harmonize. Alikosea ndugu jamaa na marafiki, alikosea familia yake. Anasema kwamba alishauriwa lakini hakushaurika. Anasema yeye ni binadamu, ameumbwa kupenda na kusamehe pia. Kwa hiyo alitoa nafasi ya pili kwa Harmonize kwa kuzani kwamba labda atabadilika, lakini ndo hivyo mwamba hakubadilika. Ndo hivyo mwamba hakubadilika, akamtenda. Sijui amemtenda tena, sijui amfanyaje, kwa sababu hapa anasema kwamba sipo hapa kujitetea wala kutia huruma. Ni kweli nilifanya makosa na nimegundua makosa yangu. Mimi sio mkamilifu. Hakika nimekosea familia zangu, nimekosea ndugu zangu, nimekosea marafiki zangu. Kutenda kosa sio kosa, bali kurudia kosa ndo kosa. I forgive my ex and I'm ready for the next. Du. Sasa hapa komenti za waja ni nyingi kwelikweli. Zanana Juice akaja akasema moyo wa msamaha sio moyo dhaifu, na ndo maana si kila mtu anaweza kusamehe. Hata Mungu pia amehusia kusamehe pale mtu anapoomba msamaha. Keep going, moving, tunakupenda Kajala. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba kwa hiyo tukusaidieje, sisi wenyewe maisha yanatupiga, hashtag tumekoma. Mwingine akaja akasema you are too old for drama, shame on you Kajala Masanja. Mwingine akaja pia akasema kwamba Frida, sio wimbo huu kweli. Sio wimbo huu kweli. Mwingine akaja akasema huu ni wimbo unaitwa Nimekoma. Akaja akasema hakuna wimbo hapo, angalia bio ya Kajala, zamani ilikuwa inamtambulisha kama meneja wa Harmonize, sasa hivi kafuta, sio kiki jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba hii kama ni kiki inatakiwa iende mjini, si lazima afute. Mwingine akaja akasema leo nitalewa kwa ajili ya hii furaha. Mwingine akaja akasema Bosto, kuna miujiza huku. Mwingine akaja akasema nilijua tu, nilijua hatutoboi. Mwingine akaja akasema saa umekomaje Mama Paula? Ushabiki wangu ni upeleke wapi mimi? Yaani roho yangu inatapatapa hapa.
Nitakavyochambwa na walimwengu. Uwi. Anasema kwamba ni wimbo mpya I hope. Mwingine akasema kwamba mimi wewe nakufahamu vizuri, wacha kiki Mama Paula, alafu mtoto wako ana shida gani? Mwingine akaza akasema kwamba finally it ended in premium. Tears. Kajala Masanja, welcome to the Heart Broken Association, HBA, Heart Broken Association. Mwingine akasema kwamba hii ni kiki tena ya waziwazi kabisa. Kajala Masanja hajawahi kuongea kwenye mitandao kuhusu kuachana na ex wake. Haya, wacha tuone huo wimbo unaokuja sasa. Mwingine akasema kwamba nilikuwa nimekusamehe, imebidi nikae chini. Kwamba nilikuwa nimesimama, imenibidi nikae chini kwanza. Mwingine akaja akasema mimi niligundua ni bangi, mara Kajala 1 mara Kajala 2, niliona ni usanii tu huu na akili ya bangi. Mwingine pia akaja akasema da, ushafuta na picha zenu chapu hivyo. Yeye hata hajafuta, anamjui tu mlivyo niongezea heart broken. I really admire you guys but in fresh tu. Mwingine pia akaja akasema kwamba kama ni kiki hii ni bonge moja la kiki. Kama mlikuwa hamjui au kweli wote huko hapa. Mwingine pia akaja akasema kwamba nimekoma, naona ni wimbo. Haya meneja, we are ready for the next hit. Mwingine pia akaja akasema kwamba da, nimeishiwa nguvu ya kuliprai. Hata mimi nilikuwaga namuombea sana, nilikuwa namuombea msamaha kimya kimya kimoyomoyo. Mwingine akaja akasema kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema that is not my problem. I was sleeping in church on Sunday. Lakini ghafla nikasikia stand up. Nikasimama. Kila mmoja akaanza kupiga makofi. Then pastor akaanza kusema kwamba who is can give 2 million. Mwingine akaja akasema kwamba da, naishiwa nguvu haki ya nani na kosa la kusema, lakini Mungu atatenda. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.